Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeendesha mafunzo maalum kwa viongozi wa kidini kuandaa na uchaguzi mkuu kwa lengo la kuepusha misuguano ya kisiasa iliyoanza katika imani. Katika hotuba yake ya ufunguzi, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva amesema viongozi wa dini wasiruhusu vyama vya siasa kutumia majukwaa ya ibada kwa masuala ya kisiasa. Mwandishi wetu Jamal Hashim ana taarifa ifuatayo.
Viongozi wa dini wakijadiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupata mwafaka wa mahusiano ya kiimani wakati wa uchaguzi. Hapo wapo viongozi wa imani na vyeo mbalimbali, lakini Tume ya Uchaguzi inataka lengo lao liwe moja.
Kwa kweli huo ndio msimamo ambao kama viongozi wa dini tunatakiwa tuushike, kwa sababu kwenye misikiti yetu na makanisa yetu au taasisi zetu kuna waumini kuna wafuasi niseme wa vyama mbalimbali vya siasa. Kwa hiyo iwapo tutawaingilia waumini wetu kuwaelekeza mgombea wa kuchagua au chama cha kushika, hii itakuwa tunawakanganya waumini na pengine tunajiweka mahala pabaya kama msikiti au kanisa.
Viongozi wa dini hawapaswi kujihusisha na mambo ya siasa, japokuwa nao ni sehemu ya Watanzania, wana uwezo wa kufikiria, kwa sababu siasa ndio inayoongoza nchi. Kwa hiyo kama viongozi wa dini hawapaswi, kwa sababu kwanza wafuasi wao, viongozi wa dini, yani waseme waumini, waumini wana choice yao, wana uchaguzi wao, wanakuwa na vyama mbalimbali, ni wanachama wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo kiongozi wa dini yeye anasimama hapo, hapaswi kuwachagulia, hapaswi kujihusisha, kwa sababu akijihusisha tu na chama fulani tayari ameleta mgawanyiko katika kundi lake.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva, ambaye ofisi yake imebeba jukumu hili, anasema ni mwiko kwa kiongozi yoyote wa dini kuwashawishi waumini wao kuegemea upande wa chama au mgombea.
Aslani, msiruhusu maeneo yenu kutumiwa kama maeneo ya kampeni. Maeneo ya kampeni yanajulikana, ratiba zao zinajulikana, lakini isiwe kwenye maeneo ya ibada. Maeneo ya ibada yatumike kwa ibada, na nyinyi kama nafasi yenu ni kuwashauri waumini wenu watumie busara zao waweze kutoa uamuzi nani awe kiongozi wao. Hilo nadhani ndio kubwa kutoka kwenye Tume ya Uchaguzi.
Mkutano huu unafanyika siku mbili kabla ya kuanza kwa kampeni, ambapo vyama vipo katika hatua za mwisho za kuzindua kampeni za uchaguzi wa urais, wa bunge na udiwani. Huu ni uwanja wa Jangwani uliopo katika manispaa Ilala jijini Dar es Salaam. Uwanja huu ndio utakaotumika katika shughuli za uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi zinazotarajiwa kufanyika tarehe 23 siku ya Jumapili mwezi huu. Shughuli iliyopo hivi sasa hapa katika uwanja huu ni kusafisha uwanja huu kwa ajili ya maandalizi ya kampeni za Chama cha Mapinduzi.
Hapa tunafanya usafi kwenye uwanja huu wa Jangwani kwa ajili ya uzinduzi wa mkutano wa Chama cha Mapinduzi.
Kama unavyotuona hapa ni kikundi cha kina mama kinachoitwa The Hananasif Women Development Association ambacho kiko chini ya manispaa ya Ilala. Tuko tunafanya usafi kwa ajili ya maandalizi ya kampeni yatakayozinduliwa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 23 kwa ajili ya kumsimamisha Mheshimiwa ndugu John Magufuli.
Kesho ni siku ya mwisho kwa vyama vya siasa kurejesha fomu za wagombea wa kiti cha urais mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kalenda ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi zinasema kwamba tarehe 22 mwezi huu ndipo vyama vyote vinapaswa kuanza kampeni zake. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.